Leo niko na single mother anayejitambua, anayejithamini, malkia wa nguvu, mpambanaji anayejua nini anakifanya. Na hapa ninapoongea niko katika duka lake jipya ambalo limekuja lina nini nyuma yangu, kama unaona hivi wanawake vibonge na tracksuit zetu, utaniona nikiwa nimeivaa kwenye link nikiwa nimependeza kweli kweli, lakini hapa bwana kwenye ndoa au umeshaniona nikiwa nimeivaa kwenye link ambayo nimeifungua, zipo vibonge na nini vyote wanavaa. Niko na JUNAITHAR Pemba, mama mwenye watoto wake, lakini anapambana kweli kweli. Niambie, mzima malkia wangu?
Mzima za kwako?
Salama kabisa, mambo Mbona ingizo jipya hii matata kweli kali.
Safi kabisa. Hizi nguo mpya nashona mimi mwenyewe, designer mwenyewe. Kushona sishoni, mimi ni designer.
Ndio. Hii sasa ndio katika ile vision ya kwanza. Sasa hivi ndio design hii. Hii inaitwaje?
Hii nyingine, hii inaitwa bubu. Ni nguo wanavaa sana wa Nigeria.
Lakini hii nimeona yani sawa hata hii kama Nigerian style hapa kidogo, lakini kuna ya kwetu.
Na huku nimeweka viscose batiki. Hii ni kitambaa cha kawaida na hichi ni kitambaa kingine cha kudesignia pamoja, na hii ni viscose batiki.
Acha, hebu inuka nilione.
Hii hapa.
Uliona tamu. Hatari. Kwa hiyo Watanzania sasa hivi tumecharuka kwa ajili ya kudesign vitu vyetu. Japokuwa tunaangalia Nigeria, lakini kidogo tunaenda na Tanzania hapa.
Yes. Yes, tunaenda na Tanzania kwa sababu hata hizi viscose batiki si za kwetu wenyewe, tunatengeneza wenyewe.
Za kwetu hizi, Ikoje? Wameipokeaje?
Wameipokea vizuri kwa kweli, nisiwe muongo. Nawashukuru sana wateja wangu. Yaani nawashukuru mno, wamenipokea vizuri kwenye kushona, alhamdulillah.
Wameipokea vizuri. Tumeenda hivi. Ya kwangu ikijayo kama hii utaiona ya Kinigeria, sijui tuiteje sasa.
Bubu.
Bubu, bubu tu.
Bubu.
La Kitanzania. Lakini tumeenda kwenye vi element kidogo vya Kinigeria, lakini tuko kwetu, mambo yamekuwa mazuri. Najua wewe ni mama. Biashara na umama. Biashara na mama ambaye yuko mwenyewe anajitegemea ikoje? Watoto, familia, biashara, familia, biashara ikoje? Nimeona hapa tulikuwa tuna simu za China, mtoto anaumwa, umechanganyikiwa, lakini bado kwenye biashara. Hebu tupe experience.
Nikiwa mama kama mama na kuwa kwenye uhalisia wangu wa mama, mi Sakina nalea watoto wangu mwenyewe, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na ameniwezesha pia, alhamdulillah. Na ukija kwenye biashara, mi naheshimu sana biashara.
Ndio.
Nadhani wewe unajua kabisa yani nilivyoanza mpaka nimefika hapa ni mapambano yangu.
Hakika. Ndio.
Na mapambano yangu yanatokana na kuheshimu sana pesa. Mimi biashara zangu zote ni za mkopo. Hapa hii biashara yangu yote unaiona ni vikoba. Mimi nina vikoba viwili, kuna kikoba kikubwa na kikoba kidogo.
Vikoba. Unaheshimu marejesho.
Naheshimu marejesho.
Neno kubwa sana.
Kwa hiyo ukiheshimu marejesho kila kitu kinaenda, na ukiwa na discipline ya pesa. Ukisema hii pesa lengo langu ni biashara yangu ikamilike, unafika. Lakini kama utatumia tofauti huwezi kufika malengo yako.
Ndio maana tuna duka lingine na lingine na lingine.
Ndio. Na lingine. Inshallah na mengine mazuri yanakuja.
Mengine inshallah. Mazuri zaidi. Kuna malkia nguvu anakuangalia kurejesha hela akikopa hata kwa mtu mwingine, hata rafiki tu hapa jirani. Unawaambiaje hawa wanaofelisha wenzao? Aidha kwenye vikoba au kwenye
Mimi ninachotaka kuzungumza kwenye maisha, ukichukua pesa ya mtu jitahidi kuirudisha, kwa sababu hata dini yetu yenyewe inatukataza kumdhulumu mtu. Dhulma inarudisha sana nyuma.
Ndio.
Wewe unaweza ukafungua kitu chochote kama una pesa ya mtu na hutaki kumlipa, Mwenyezi Mungu akufikishi pale unapotaka.
Hakika. Hakika.
Kwa hiyo dhulma ni mbaya sana. Kwa hiyo unapochukua cha mtu hakikisha unakirudisha. Ninakwambia ukweli Saida, utafanya biashara, utatafuta wachawi, lakini mchawi wako ile pesa ya mtu ulioichukua dhulma, ukamdhulumu.
Ukamdhulumu.
Lakini ukichukua pesa ya mtu ukairudisha, Mwenyezi Mungu anakufungulia zaidi.
Kwa hiyo wajitahidi kurudisha marejesho.
Yes.
Aidha kwenye kikundi au kwa rafiki au popote au benki.
Kwa popote pale. Hakikisha pesa ya mtu unairudisha. Dhulma ni mbaya. Mimi naiogopa dhulma kuliko kitu chochote.
Asante. Dhulma ni mbaya, inakwamisha.
Kama single mother unaelea watoto wako mwenyewe, kipi changamoto, kipi kigumu na unapambana nacho vipi?
Vigumu vinakuwaga vingi, lakini napambana navyo. Kama unaweza kukuta labda mimi nasomesha watoto wangu mwenyewe. Amini mtoto wangu mmoja ndo naisomesha sasa hivi wa kike. Amini mwingi Abduli tayari kashapata kazi.
Mashallah.
Amini Othman Baby Mani saizi kidogo alhamdulillah babake analipa ada, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mashallah.
Changamoto unakuta saa ingine labda kuna vimkwamokamo fulani hivi, mimi sipendi kuviongelea sana kwa sababu siko kwenye kutaka huruma za mtu.
Za mtu.
Kuna unaweza ukakwama hivi kidogo, unakuwa huna pa kukimbilia, lakini napambana navyo, naweza nika
Mapambano. Ndio hayo mapambano nataka mwanamke mwenzio ambaye analia ovyo wakati mwingine mpaka anapitiliza ajifunze kupitia wewe nini ambacho unatakiwa ustick nacho, hususan ukiwa mama, nini unatakiwa ujiwekee malengo yako, hususan unapolea watoto na ukiwa unajua mimi niko mwenyewe kama mimi.
Ukiwa wewe kama wewe, malengo yako lazima yawe kwanza kusimama mwenyewe bila kumtegemea mtu yoyote. Ambapo mfano mi naamini wanawake wote tunaweza.
Yeah, of course.
Unakuta mwanamke analalamika hana msaada na nini. Jaribu hata kupika vitumbua au maandazi. Alafu nikwambie kitu, chakula hakimtupi mtu
kabisa.
Yaani mimi ukiniambia dream yangu, Natamani nifungue sehemu ya chakula.
Chakula. Na nakumbuka.
Yaani hiyo ndo dream yangu kubwa ambayo natamani nifungue chakula ambacho ni cha Kiswahili.
Ndio.
Yaani mfano mtu anakuja anapata mchuzi wa mimi Mzanzibari.
Ndio.
Kwa hiyo vyakula vya Kizanzibari vyote mimi navijua na ninavimudu na ninapenda kupika.
Na ulikuwa unapika sasa?
Napika, lakini siuzi.
Bado
Lakini sasa najiandaa, nataka kufungua sehemu ya chakula watu wale.
Na watakula.
Inshallah.
Watakula.
Lakini kwa ushauri wa mwanamke ambaye ni single mother, mimi na ningependa nimshauri. Yaani wanawake tunaweza. Mimi saizi na furahi, unaweza kukuta barabarani mama amepanga mahindi. Anauza mahindi ya kuchoma, anauza mahindi ya kuchemsha.
Safi kabisa.
Na anapata pesa yake, na utakuta yule mama anasomesha watoto wake vizuri tu bila kutetereka chochote. Kwa hiyo yani mwanamke tusiende kuwalalamikia sasa hivi wanaume Hawatusaidii, atufanye nini?
Ndio.
Hiyo tufute, lazima tusimame wenyewe tupambane.
Tupambane.
Je, leo yupo yule mwanaume, kesho hayupo, tunafanyeje?
Hapo sasa.
Eh?
Hapo sasa.
Maana leo yupo hakusaidii, kesho Mwenyezi Mungu kamchukia, Nini?
Unafanyaje?
Inabidi sisi wenyewe tujikwamue, na katika kujikwamua kwetu tunaweza kupika maandazi tukauza, tunaweza tukapika vitumbua tukauza, Tukaingia gengeni.
Tukaingia gengeni.
Tena genge, mimi naona genge ndo linalipa zaidi, kwa sababu lazima mtu Watu wale, atakuja atanunua nyanya, atanunua kitunguu, atanunua nini, vyote vinaenda.
Watu wale. Mambo yao. Kwa hiyo watu waamke walipo wakapambane, wapike. Jamani, vitu viko vingi sana, biashara ziko nyingi sana. Junaitha huyu unamuona leo anayefungua maduka hakuanzia hapa, alianzia huko chini, lakini misimamo tu ya kuheshimu fedha, kuheshimu marejesho, kuheshimu vitu muhimu ambavyo vinakufanya wewe usonge mbele.
Mimi nilivyokuwa nimetoka kwenye ndoa nilikuja kuwa mpaka nilikuwa napika chakula napeleka maofisini.
Ndio.
Napika chakula napeleka ofisini na sikukata tamaa.
Unapeleka.
Lakini biashara yangu nilikuwa naipenda ni tracksuit na batiki. Batiki nilikuwa sishoni, nilikuwa nauza tu batiki. Lakini baadaye nikajiongeza, nikasema hata ngoja nitafute. Nimeanza na cherehani moja mimi.
Ndio, sasa
Sasa hivi nina cherehani karibuni 10.
Umeona kazi ya makofi kwa malkia wa nguvu.
Umenielewa? Kwa hiyo yani tayari nimesha jikwamua nilikotoka Mpaka kule.
nilikotoka mpaka kule. Ni misimamo tu na heshima, kile unachokifanya.
Misimamo na heshima. Yes. Yani mchawi mwingine wa single mother kuendekeza starehe. Starehe unaziweka pembeni, pambana kwa kiasi, Kwa uwezo wako.
Unafanya kwa kiasi, kwa uwezo wako.
Yani usijikalfishe nafsi.
So fulani kanunua lile pale, na mimi ninalo.
Na uzuri mi naishi maisha yangu mimi si mtamanaji ambaye mtu sitamani neema ya mtu.
Umtamani mtu
Huwa naitamani
Unaweza ukasema tu na mimi ngoja nipambane, malengo haya.
nipambane nifike Ambayo sitamani cha mtu na huwa sikitaki cha mtu, eti fulani ana hichi na mimi lazima niwe nacho. No, mimi napenda nilichokuwa nacho na ninasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenibariki nacho.
Alhamdulillah. Tracksuit, kwani unazichukua wapi?
Hizi tracksuit nachukua China.
Na kwa hiyo umekuwa size gani au ni sisi vibonge tu au mpaka?
Tracksuit nachukua mpaka za vibonge. Ambayo vibonge sasa hivi zaidi ukitaka tracksuit vibonge zaidi nataka kwenda Uturuki. Uturuki wana size kubwa na nimepata wateja wengi wananiomba ambao wanajistiri Waislamu. Kuna tracksuit saizi Waturuki wanatengeneza za Kiislamu Zile za kujitanda ambazo mpaka nani magotini, inafunika magoti.
Mpaka tunavaa.
Kwa hiyo wengi wameniomba, kwa inshallah namuomba Mwenyezi Mungu anipe uzima, afya njema na uhai, niende nikawachukulie.
Utaenda Amin. Biashara ikoje lakini sasa hivi?
Biashara ilikuwa kidogo iko slow, lakini nadhani kwa sababu ya mfungo wa Ramadhani na walivyofunga watu Kwaresma.
Kwaresma.
Kwa hiyo kidogo biashara ilikuwa iko chini kwa sababu watu walikuwa wanafunga, walikuwa wako busy na chakula. Lakini saa hizi toka imepita, Alhamdulillah, watu wameanza kuvaa.
Tunataka kuvaa. Watu wanavaa. Kwa hiyo kwako tutapata tracksuit, tutapata Bubu hii pia.
na nguo. Bubu, napata nguo zote za batiki na za viscose zipo, za wamama, za wadada, za wasichana na za watoto na wanaume pia. Tunashona mashati, tunashona kaptura, tunashona suruali hizi mpya. Yes.
Mtu akitaka kukupigia na simu na yeye apate tracksuit yake au apate, maanake najua vipodozi pia unavyo.
Vipodozi ninavyo na mtu vipodozi sasa hivi nimekuwa niko kidogo slow kwa sababu mara nyingi sasa hizi niko busy sana na kushona. Niko busy na mafundi, kwa hiyo kidogo kwangu inakuwa siwezi vyote kujigawa, nisiwe muongo, siwezi, lakini vile ambavyo vimeniponesha mimi chunusi bado ninavyo.
Kujigawa Ah, vile vya chunusi, eh?
Vipo.
Okay, kwa hiyo mtu akitaka chunusi ana shida, ana namba ya simu
0714 29 29 29.
Kabla sija kuaga, nataka utuambie unagawaje muda wako kwa watoto na biashara yako na vyote vikaenda sawa bila kuyumba. Nini siri ile ya kwamba mimi lazima niwe mama, lakini mimi lazima niwe mfanya biashara?
Ah, okay. Muda wangu naugawa ni kwanza mi nashona nyumbani kwangu na yani kiwanda changu kiko nyumbani kwangu, kwa hiyo nina mafundi nyumbani. Kwa muda nikiamka asubuhi naweza nikajiandaa nikakaa na mafundi wangu nikaambia leo tunaanza kushona hichi. Nikimaliza hapo naweza nikaingia jikoni nikapika. Nikimaliza kupika nitamsubiri baby Mani arudi shule.
Ndio.
Tucheze, tucheke Wote, muda huo wote ninao kwa ajili ya
wote. Lazima kila siku ucheze na mtoto.
Lazima.
Japo kidogo.
Japo kidogo.
Safi.
Alafu muda wote mimi niko nyumbani. Dukani nakuja na ninakuja kwa sababu nina wasichana ambao ninawaamini na wako vizuri pia. Kwa hiyo sina wasiwasi na mambo ya dukani. Kwa hiyo dukani na mimi sikai mbali na maduka yangu. Kwa hiyo mara nyingi hata mteja akinipigia simu anakuja, mimi mara nyingi nawasha gari nakuja faster.
Safi kabisa.
Nakuja kumsikiliza mteja wangu. Mteja atakaye niambia kwamba basi usije, mimi tu nitachukua tu nguo pale ndo naweza nisiwashe gari nikaja, lakini muda wangu wote mimi niko nyumbani kwangu. Natumia muda wangu kuwa na mafundi, natumia muda wangu kupika, natumia muda wangu kucheza na mwanangu kwa sababu nina mtoto ambaye mdogo, kwa muda wote anahitaji mapenzi, muda wote niko naye. Abduli kazini, akirudi kachelewa zaidi, amerudi saa 3 usiku. Akifika atakula, ataoga, atakula, kisha kula anaingia chumbani kwake. Kwa hiyo yani sina mamlaka naye sana.
Mama single mother aliyejitosheleza na familia yake, mambo yanakuwa mazuri. Najua una ujumbe kwa wateja wako, waambie neno lolote.
Wateja wangu nawapenda, nawashukuru sana kwa sapoti yenu. Yani sina cha kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa.
Waambie kuhusiana na Bububu na kwamba sasa liko
Jamani, hii nguo yetu nzuri, unaweza kuvaa harusini, unaweza kuvaa sehemu yoyote, shughuli yoyote unaweza kuvaa, hata msibani unaweza kuvaa, lakini hasa hasa harusini unaweza kuvaa. Haija nini niseme, haijamlimit mtu kuvaa sehemu yoyote. Kwa hiyo sehemu yoyote inavalika.
Not purpose, unaingia popote.
Karibuni sana tuna nguo, Tuna tracksuit, tuna vitu vizuri na bado naendelea kuandaa vitu vizuri.
Huyu ni single mother, na wewe kama ni single mother basi amka, pambana, kwa sababu kwa pamoja tunapambana na mazima kieleweke. Hatupwi mtoto hapa, uongo kweli?
Hatupwi. Mama, mama.
Mama, mama huyo.
Jamani, hii nimemtunza, sikuhudhuria harusi, nikamwambia dada yangu nina Yako ya kama mama.
Na zawadi yako.
Kwa hiyo hapa ndo leo ndo nimempata, nimempa ya Rehema.
Harusi ya Rehema. Niliambiwa tapewa ipo. Sijaja lakini
Tuangalie mambo kwa ushahidi.
Mambo.
Jamani, hii ni kubwa.
Jamani, Jamani, hii niliambiwa na zawadi yako dada, sijaja lakini zawadi yako ipo Kwa hiyo tapewa basi.
ya mama. Hii ni dark blue.
Kubwa. Na asante ndugu yangu. Lenga kula tano. Tukutane kwenye ushindi. Shukrani sana.
NG'ARING'ARI.